Hii ndio hali halisi katika dimba la Azam Complex Chamazi. Wanachokishuhudia hivi sasa ndicho ambacho kinaendelea kwa wakati huu, kwa maana ya pilika pilika, lakini pia na mijongeo ya watu ama mashabiki na wadau wa soka kuelekea katika dimba hili. Hapo bado kwenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Simba Sports Club dhidi ya Geita Gold Football Club, na mchezo utapigwa hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi majira ya saa 1 kamili usiku. Mimi naitwa Jado, weza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, aliye nyuma ya kamera Alhaji Zuberi Mputa, na hii ni Ayoma Media. Karibu tukuonyesha na kukujulisha kile ambacho kinaendelea hivi sasa nje ya dimba hili la Azam Complex Chamazi, kabla ya kwenda kushuhudia mchezo huo wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba dhidi ya Geita Gold Football Club. Shuhudia kwanza, unaona nyuma yangu ni pilika pilika na movement za mashabiki na wadau wa soka zikiwa bado zimedorora, zipo doro. Unashuhudia bado movement ni chache kweli kweli, mashabiki wanajivuta kabla ya kwenda kushuhudia mchezo huo ambao utapigwa hapo saa 1 usiku. Pengine imekuwa si kawaida sana ambapo mechi hizi zinachezwa ama Simba, Yanga, Azam Football Club wakiwa wanacheza katika dimba hili, basi muda mchache kabla ya mechi hiyo, basi utaona pilika pilika za hapa na pale, lakini hivi sasa unaona bado pametulia. Labda tushuhudie ama tungoje mpaka itakapofika time ya mechi hiyo, tutakwenda kushuhudia nini kitakwenda kutokea. Wanakutana majayanti hawa wa soka, kila mmoja akiwa na rekodi yake binafsi. Simba akiwa katika nafasi ya pili ya nafasi ya tatu ya msimamo alikuwa NBC, akifungana alama na mtu ambaye yuko nafasi ya pili kwa maana ya Azam Football Club, wote wakiwa na alama 60, wakitofautishwa na idadi ya magoli ambayo yamefunga na kufungwa. Azam akiwa na magoli 54 ya kufunga, Simba akiwa na 52 ambayo yanamfanya Azam kuwa juu yake. Lakini Geita Gold Football Club yeye yupo nafasi ya pili kutokea mkiani, yupo nafasi ya pili kutokea mkiani akiwa na alama 25 pekee, akiwa amembeba Mtibwa Sugar ambaye yupo nafasi ya mwisho msimu wa ligi kuu, yeye akiwa na alama 21 pekee. Kabla ya timu zote hizi mbili kukutana, kila mmoja amecheza mechi zake, lakini nikukumbushe mechi tano za mwisho za kila timu. Simba akijivunia kushinda mechi nne ambazo amecheza mechi tatu mfululizo, akiwa ametoa sare mechi moja tu dhidi ya Kagera Sugar bao 1-1 kule Bukoba. Mechi dhidi ya Azam Football Club alishinda bao 3, mechi dhidi ya Tabora alishinda bao 2, mechi dhidi ya Mtibwa Sugar alishinda bao 2 pia, lakini mechi iliyopita dhidi ya Dodoma Jiji pale Dodoma aliweza kushinda bao 1-0. Geita Gold Football Club yeye katika mechi zake tano hajapata ushindi hata mechi moja. Amefungwa mechi tatu, sare, amesuluhu mechi mbili. Kwa maana ametoa 0-0 dhidi ya Coastal Union mechi iliyopita, ametoa 0-0 dhidi ya Tabora United, lakini mechi alizofungwa amefungwa moja dhidi ya Coastal Union, amefungwa goli 2 dhidi ya JKT Tanzania na amefungwa goli 2 pia dhidi ya Namungo Football Club. Wamekutana mara tano pekee. Simba dhidi ya Geita Gold wamekutana mara tano, lakini kukutana hii leo ni mara ya sita. Lakini mara tano zote walizokutana, Geita Gold anajivunia sare ya bao 1-1 ambayo aliipata tarehe 22 mwezi wa 5 2022. Geita Gold akiwa nyumbani anapata sare ya bao 1-1 dhidi ya mnyama Simba Sports Club. Mara ya kwanza kukutana ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2021 ambapo Simba aliweza kupata ushindi wa bao 2-1 katika ardhi ya nyumbani. Baada ya hapo akapata ushindi mnono bao 3-0 Simba akiwa Dar es Salaam, na akaenda kudhihirisha ugenini kwamba hakubahatisha, akapata ushindi pia ugenini. Geita Gold akiwa nyumbani anapokea kichao cha mabao 5-0. Mechi iliyotamatika mzunguko wa kwanza, Simba akiwa ugenini anapata ushindi wa bao 1-0. Hivi sasa Simba yuko nyumbani kwa maana ya dimba la Azam Complex Chamazi. Saa 1 kamili usiku tutakwenda kupata majibu ya haya ambayo tunajadili hivi sasa. Je, Geita Gold Football Club ataendeleza uteja mbele ya Simba ama Simba Sports Club ataendeleza ubabe mbele ya Geita Gold Football Club? Ni jambo la kusubiri na kuona. Shuhudia kile ambacho kinaendelea hivi sasa nje ya dimba hili na uweze kusubiria mbungi utakaopigwa saa 1 kamili usiku, na tutakuletea mfululizo wa matukio yote muhimu kabla na hata baada ya mechi hiyo kati ya Simba dhidi ya Geita Gold.